Akizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wamesema mvua hiyo imesababisha madhara makubwa baada ya kuvunja ukuta kisha kubomoa nyumba, ambapo mtoto mchanga alikuwa amelala kwenye kochi wakati mama yake akijaribu kuokoa watoto wengine. Ndipo mchanga huyo akasombwa na maji umbali wa zaidi ya kilomita 1, ambapo mwili wake uliokotwa karibu na zahanati ya Masista, kata ya Kichangani.
Yule mtoto akaanza kusema mama, tunakufa. Akatoka chumba hiki cha kwake akaenda chumba cha watoto wale wakubwa wale wanaoita mama tunakufa. Akaenda waangalia wale kule, anasikia huku kutu limeshaanguka. Kumbe kile kiti alichomlaza mtoto kocha lile likaondoka moja kwa moja na maji. Wale kule ndo wakatoka wakavabuliwa. Sisi wengine tuko nyumbani hatuna habari.
Tumeokota kiumbe katika hapa kwenye dispensari yetu, mkondo wa maji ulipokuwa mwingi. Sasa yule mtoto inaonekana kwamba alipushiwa kwenda pembeni na alikwama kwenye tofali. Tukusogea tu pale kuona, tukaona ndoo zinapita, masanduku na nini, kusogelea, mlinzi akawa anaokota vitu hivyo kuhifadhi, tukajua kwamba kuna maafa sehemu imetokea. Ndani ya tukio lile kuona ndoo zinapita, masanduku yanapita, ndio tukaona na kiumbe ambacho kilikwama pembeni. Basi ndani ya kuona kile kiumbe tukakihifadhi vizuri na kupiga simu za hapa na pale kuomba msaada zaidi.
Kufuatia tukio hilo, wananchi wametupia lawama halmashauri na mpango miji kutoa vibali vya ujenzi wa makazi katika maeneo hatarishi yenye mikondo ya maji na kusababisha maafa.
In fact, tatizo lilotokea ni kwamba watu walipewa makazi bila kuangalia landscaping itakuwaje, bila kufanyiwa landscaping, kuangalia mikondo inakwendaje ya maji ili watu wapewe makazi wajenge. Lakini watu wamepewa hiki ngongondo, kila mmoja anavamia katika sehemu ambayo anakuwa na mkondo wa maji mbaya kama huu.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kupatikana na vipande 55 vya meno ya tembo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 baada ya kuua tembo 14, ambapo askari wa usalama barabarani waliwakamata katika eneo la Doma, barabara ya Morogoro Iringa, wakisafirisha kwa gari ndogo.
Vipande vipande, lakini ukiyaunganisha yote kwa pamoja utapata ni meno ya tembo 14 waliouawa. Hapa viko vipande 55 ambayo sana na kilogramu 70. Na ilikuwa imefichwa kwenye gari hili hapa. Nyuma ya kiti cha dereva ilikuwa ikichoma vipande 28.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.